Naitwa Shabani Kondo, ni mkuu wa kitengo cha michezo Dar24 Media. Kwanza tunashukuru kwa kuja, tunashukuru kwa timu zote shiriki. Tamasha hili limefanyika baada ya LALIGA kupitia mwakilishi wao Tanzania Alvaro Paya kushirikiana vizuri na Dar24. Mwanzoni mwa mwaka huu viongozi wa pande hizi mbili walikutana kwa lengo la kutaka kupeleka mpira wa ligi ya Hispania mtaani, lakini waliona kuna umuhimu mkubwa sana wa kupeleka na ujumbe wa vijana kuachana madawa ya kulevya. Dar24 tuna kampeni yetu inaitwa Shtuka. Shtuka ni kampeni ya kuwashtua vijana waondoke katika madawa ya kulevya, na wale ambao waliingia huko tuwatoe, lakini tumeona tupitie kupitia kwenye michezo. Kwa hiyo tukaamua kushikana na LALIGA mkono kwa mkono, tukafanya vipindi kupitia vituo vinane vya vijana, ambapo hivyo vituo leo vimekuwa ni timu ambazo zinashiriki katika tamasha letu. Tulikwenda Tabata, tukaenda Magomeni, tukaenda Manzese, tukaenda Tegeta na sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Shtuka ni kampeni ambayo ilianzishwa mwaka 2016 na mwanzo tulikuwa tukifanya kazi na viongozi wa Sober House, lakini sasa ndo tumeingia katika michezo na hii itakuwa ni mwendelezo mkubwa kwa sababu vijana wengi wanajikita katika masuala ya michezo. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu wa kuingia sana kwenye michezo kwa sababu vijana wengi huku ndio tunaweza tukawatoa katika masuala ya dawa za kulevya, na hili itakuwa ni bonanza letu la kila mwaka. Kwa hiyo huu ni mwanzo na tunategemea mwaka ujao, mwaka 2021, tutakuwa na timu zaidi ya 8 ama vituo zaidi ya 8 ambavyo tutazungumza navyo. Kwa hiyo tuseme vijana ambao wamepata ujumbe wa kampeni yetu ya Shtuka kupitia LALIGA wameelimika na vile vile wamepata burudani leo kupitia mpira wa miguu, na tunaamini mpira wa miguu utawaokoa kutoka huko walipo. Kama mtu alikuwa anafikiria kuingia katika masuala ya kutumia dawa za kulevya, anaweza akaondoka na kujikita katika swala zima la michezo. Tunaishukuru serikali vile vile ambayo imekuwa ikipiga kelele katika masuala ya vita ya dawa za kulevya. Tumeona serikali imepiga hatua kubwa, na leo vile vile tunasema asante sana kwa kila mmoja ambaye alishikiana na sisi.
Na vipi kwa upande wa zawadi, labda kwa bingwa, labda vipi?
Upande wa zawadi zinatoka LALIGA na tayari mwakilishi wao yuko hapa, atakuja kulizungumza hilo, lakini tumeshakaa na viongozi kama unavyoona tayari washapata fulana ambazo nyuma kuna ujumbe wa Shtuka, lakini mbele kama mdhamini mkuu LALIGA kuna logo yao, na baada ya hapa zawadi zitatolewa.
Pia umesema lengo ni kuwatoa vijana wasiingie katika masuala madawa kulevya. Je, mmefikiria labda kuwainua kwenye masuala ya soka, labda kuwapeleka sehemu moja ama nyingine?
Kama unavyoelewa, LALIGA ni moja ya partner wa TFF na TFF ndio anashughulika na masuala ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kupitia Dar24 na media zingine kama tunavyoshirikiana hapa, ujumbe unawafikia vijana, na nina imani tutaendelea kushirikiana katika hili kupitia TFF wenye mpira wao Tanzania na LALIGA wenye mpira wao huko Hispania.
Yeah, my name is Alvaro Paya, LALIGA delegate in Tanzania and Rwanda. And the mission of this event, this tournament, is basically to try to engage with the fans, trying to be committed with the youth generation, trying to let them aware that they have to stay out of drugs. It's very important to be sober. It's very important to drive every life through healthy habits. And I think through sport and through football, it's more than important. Of course, thank you to Dar24 for this amazing organization. Without them, this wouldn't be impossible. So as you can see, the logistics are being perfect. The event has been broadcasted in live on YouTube. Also, DSTV is with us. So LALIGA is very happy to be here in this kind of tournaments, trying to be close to any area in Dar es Salaam, in Tanzania. It's been now 3 years since LALIGA arrived to Tanzania. We've been through the transformation in Yanga. Now we want to be close to people, trying to be closer to young fans. And as you can see here, the kids, they are amazed about the show. So yeah, for us it's very important. And also, thanks to the government, they allow us to host this amazing tournament. Yeah.
Are you satisfied with by the whole competition, how it's going up to now?
Sorry, say again?
Are you satisfied about this whole competition?
Yeah.
I'm very surprised because the teams are showing so much effort, so much technique as well. So they are very committed with the tournament. They have a very good shape. They are competing so much. It's true that Tanzanians, they love football, they love passion. Even in this tournament, which is like a special action from LALIGA and Dar24 and DStv, they are showing that they are very, very in love with football and they compete till the last minute. Of course, this is the beginning of something really great. We hope to have this tournament to happen again and again. It's been so much effort from every party to this event. And yes, our mission, our intention is to keep it doing it.
Anything special you got from here?
Sorry?
Anything special you got from here?
In terms of?
In terms of anything that new you have start, you haven't even experienced people that live here.
Oh, yeah, of course. I was here with Dao Kasoma from Dar24 a few months ago. We were really, really impressed with the atmosphere, with the crowd. So at the first time I came here, I felt that this place has something special, and that's why we decided to come here to host the tournament. And as I told before, this is the first step for LALIGA, Dar24, to build up some greater things together. And yes, hopefully we will be witnessing more events all together. Yes.
Any message to the government?
Yeah, I said thanks to the government for letting us this space, for this license that it's very important. Of course, it's fundamental for us to make it happen. And yes, of course, this is the beginning. We will dreaming someday to bring some scouters from Spain to scout some players from this tournament. I think these kind of tournaments, they are the future in Tanzania. As Tanzania, honestly speaking, the grassroots are the youth academies, they are not well developed. I think through these tournaments we can make this happen with a proper logistics team, a proper organization. I think, of course, I truly believe this is something that we reached and we accomplish today. Yeah. Yes. I will be more than happy to explore another regions through this commitment that we have between Dar24 and LALIGA against drugs. I think it's not only a health problem; it's a mental problem, and we should be very, very aware, very alert, and I truly believe that through sports we can fight against that. Yeah, but of course we will more than happy to explore another regions. As I said before, this is just the beginning, so I'm more than happy to explore. Yeah. We empower women. We empower women. We are supporting our careful with the ball. Yeah, that's good. So we empower women. We're doing that through our national competition in Spain. We're supporting the first league, women's league in Spain. And I think it's part of the development in the society. It's part of the education. It's part of our life to empower women even more. I know that Africa has been suffering a lot of this. And of course, women, as you can see, the national team of Tanzania, the women, they perform amazing. So I think, of course, the country, they're taking care of it. But it's also our duty to empower them, to give them the same opportunities. And I would love to see in the next tournament between the 34 and LALIGA and DStv to have also a women team playing each other. Yeah.
Naitwa Mikidadi A Kaplima, ni kocha mchezaji wa timu ya Shoka FC. Cha kwanza natoa pongezi ama shukrani kwa LALIGA pamoja na Dar24 Pro kwa jinsi walivyoandaa haya mashindano. Kiukweli kama vijana ambao tuko mtaani tumefikiwa na hii fursa ya hii michuano ambayo lengo lao kuu ni kuinua na kukuza vipaji vya vijana ambao hawaonekani kwenye ligi kuu au ligi daraja la kwanza, lakini vipaji vyao viko sana mtaani. Tumefikiwa. Kwa hiyo hilo tumeshukuru, lakini pia ukitazama mazingira ya uwanja ambao mnauona ulikuwa mbovu sana, lakini ujio wa hili tamasha pia limetoa fursa huu uwanja kurekebishwa. Lakini pia Hili tamasha niseme limeleta mafanikio makubwa kwa sababu wenyewe maneno yao au lengo lao kuu ni kwa ajili ya kutetea vijana juu ya masuala ya madawa ya kulevya, na ukizingatia vijana wengi wanapotea kutokana na hawana kazi, lakini pia hawajishughulishi katika michezo kama hii. Sasa lengo lao hilo pia linaweza likafikiwa kwa sababu idadi kubwa ya vijana watakuwa hawashiriki katika changamoto zingine ambazo zinaweza zikawapelekea wao kushiriki kwenye matukio mabaya kama uvutaji bangi au madawa ya kulevya. Hivyo basi mi natoa sana shukrani, lakini pia waendelee kusapoti vijana ambao wako mtaani ambao kuonekana kwao imekuwa ni jambo gumu sana.
Mimi naitwa Robert Mgendera, ni afisa mauzo kutoka DStv. Leo sisi tumeshiriki pia kama wadhamini, lakini pia tumepartner na makampuni mengine kama Dar24, lakini especially na watu wa LALIGA katika kuleta ili bonanza mitaa hii ya Mburahati. Lengo kuu lakini kama wenzangu waliopita walivyosema, lengo kuu la sisi kufika hapa ni kuhamasisha vijana kuachana na madawa ya kulevya. Kwa sisi tumeona hiki kitu tukifanya bonanza, watu wakicheza mpira itawavuta vijana na kuwapa purpose au tunasema nia ya wao kuishi nyingine ambayo ni michezo. Kwa sisi tumefurahi kuwa hapa leo, lakini pia tumeleta bidhaa zetu, tuna banda letu, tuko hapa toka asubuhi. Tunawakaribisha watu wote ambao wanashiriki kwenye ili bonanza wafike kwenye banda letu. Ni hayo tu.